Okay, mambo vipi? Karibu tena katika channel yako pendwa ya Richstar, na leo ningependa kuzungumzia jinsi ya kutumia pen tool. Wengi wanakuwa hawajui kwamba pen tool ina kazi kubwa sana, si tu katika Adobe Photoshop, lakini katika software nyingi ambazo namaanisha zile za Photoshop, Adobe Illustrator, After Effects na Adobe InDesign, kwa sababu ndio software ambazo zina hii pen tool. So bila kupoteza muda nita create new file kwa kwenda file, new. Baada hapo nitaacha tu hivi hivi, nitaweka okay. So pen tool ni hivi, pen tool ni hii hapa, hii hapa, au unaweza ukabonyeza P ukiwa unatumia Adobe Illustrator. So pen tool ni niseme tu kwa lugha ya kawaida ni peni, umeona, lakini peni hii ni peni zile ambazo miaka ya nyuma kabisa, miaka 1800 kulikuwa na peni zenye shape kama hii unavyoiona, umeona, lakini sasa hivi kunatumia ball pen, yani peni ambazo zina kigololi mbele, lakini zamani wenzetu walikuwa wanatumia peni hizi katika kuandika, umeona. Ukiangalia movie za kina Harry Potter unaweza ukaiona. So pen tool inakuwa na matumizi mengi. Kwanza kuna pen tool ya kawaida, kuna add anchor point, kuna delete anchor point. So pen tool ya kawaida ni kwamba unaweza ukachora kitu kama hivi, umeona, kikawa hivyo, ukaselect, ukaweka rangi yako. Haya ndo matumizi ya pen tool, umeona. Lakini pia pen tool hiyo hiyo inaweza ikatumika katika kukatia vitu, umeona. Kwa mfano nimechora box langu hivi, nataka nikate hapa, ina maana nitatumia pen tool, nitabonyeza point ya hapa, nitaenda na point ya hapa, nitakliki, kwa itakuwa ni pen tool imeweka wino hapa, umeona, ambao wino mpaka ni ufill, niweke labda let's say hivi, itakuwa unaonekana. Kwa wino nitaenda object, path, divide object below. Kwa maana nikisema divide object below, maana yake object ya chini igawanywe na mgawanyo huu uanzie pale ambapo pen tool imepita. Kwa nikibonyeza hivi, ina maana hizi shape zetu zitakuwa ni shape mbili tofauti, kwa maana nishazigawanya. Kwa hiyo ni matumizi ya pen tool. Lakini pia matumizi mengine ya pen tool ni kuchora shape kama nilivyokuambia, kwa maana naweza nikasema let's say nichore kitu kama jani, nichore kitu kama jani. Oh, kabla ya kuchora kitu kama jani nikupe trick au matumizi, yani jinsi gani unaweza ukatumia pen tool. Pen tool ina matumizi, ina tricks mbili ambazo itakufanya utumie pen tool kwa ufasaha. Ya kwanza ni kutumia shift. Shift ina maana gani? Shift katika keyboard yako, shift ina maana inakuruhusu kutumia pen tool katika straight line. Kwa nikiweka point hivi afu nikashika shift, ina maana pen tool yangu inanilazimu nichore straight line. Kwa naweza nikachora hapa, nikachora hapa, nikachora hapa, nikachora hapa. Ni line ambazo ziko straight. Kwa kumbuka ukitumia pen tool iwe katika Photoshop iwe katika Illustrator, ni kwamba unaposhika shift inakuwezesha wewe kuchora kitu kwa kutumia pen tool katika mstari ambao ni mnyoofu ulionyooka. Umeona? Kwa vitu kama hivyo. Kitu kingine ni kukata mikia. Wengi inawasumbua sana katika Photoshop, nadhani hata katika Illustrator, kwamba let's say nataka ni bendi hivi, umeona inatengeneza kitu kama tumbo. Sasa hili tumbo unakuwa mtu anakuwa halitaki. Sasa kama ulitaki hili tumbo unabonyeza alt, umeona? Ukibonyeza alt ka click hapa kwenye point, kwa umeondoa ile tumbo, kwa unaweza ukachora hivi. Kwa hapo inakuwa tayari. Kwa hiyo inakuwa ni kama jani lako hilo, ukaweka labda rangi ya kijani, ukaenda transform, ukaenda reflect.
Ina reflect maana yake una reflect taswira yake. Unaenda copy. Kisha copy, jamaa itakuwa ndo kama jeni lako, utali rotate kidogo hivi. Rotate kama hivi, utabadilisha rangi. Kwa hiyo itakuwa kitu kama hivi. Lakini matumizi makubwa ya PENTOOL ni kuchora, kwa maana naweza nikachukua PENTOOL yangu hapa nikaweka hivi, nikaanza kuchora hapa hivi kama hivi kama hivi. No. Let's say nimechora vibaya, niweke hivi, click hapa. So kwenye fill, hii ni fill, hii ni stroke. Kwa kwenye fill nitatoa maana x hamna kitu, alafu kwenye stroke nitaweka hata namba 1. Nitachukua direction selection tool, nitashikilia maybe point yangu hii hapa hii, nitapandisha juu kidogo, unaona, na hii nitashika hapa, nitashusha chini kidogo. Kwa hiyo nitakachofanya nita copy, nita paste, sorry, nita click, nita copy, nita paste pembeni. Kwa nitaenda hii kama kawaida nilisema mwanzo, naenda object, path, divide object below. Nitachukua tena hii, nitaisogeza hapa, nitairotate kidogo, sogeza hivi, nitaenda nita copy, nita paste, nitaiweka pembeni kama reference baadaye. Na hii nitaenda nitaisogeza hivi, nitaenda object, path, divide object below, na copy, nita paste tena. Nitaenda object, path, divide object below. Kwa hiyo kama unavyoona hapa nimegawagawa hii jani kwa kutumia PENTOOL, umeona? Kwa hiyo kitakuwa kitu kama hiki. Ya, kitu kama hiki. Kwa hapa nina uwezo wa kuselect hizi nani zangu, object zangu hizi ambazo gradient kama hiyo. Kwa hiyo naenda hii nitaweka hivi, afu hii nitaweka hivi kuonyesha kama ni jani, umeona. Kwa tutakuja na upande wa pili tena kwa kutumia PENTOOL, tutaweka point hapa, tutachora hivi, tutaenda hii, nitaondoa fill, nitaenda kwenye stroke, nitaweka namba 1 kwa maana itokee kama hivyo. Nita copy, nita paste pembeni, hii isogeze kidogo ifike mwisho wa shape huku kama hivi. Sogeze hivi kidogo, nitaenda object, path, divide object below, nita copy na hii nayo hivi, nitaiweka hapa, copy, nita paste, nitaenda object, path, divide object below, nita paste tena, nitaenda hapo, nitaenda object, path, divide object below. Kwa hii nayo nita click hii, itakuwa hivi, lakini nitaenda nita reverse, nita rotate, itakuwa hivi. Lakini sasa huku let's say nitaweka hivi, alafu hii nitaweka hivi, yeah, kitu kama hivyo.
Na kitu kingine nitakachofanya, nitatumia pen tool tena, nitachora line hapa hivi, nitachora kitu kama hiki, nitachora kitu kama hivi. Haya, nitaenda kwenye stroke, nitatoa, nitaweka fill. Let's say nitaweka hivi, lakini fill yangu nitaweka stroke, nitaweka gradient, lakini gradient yangu nitaweka, let's say hapa niweke nyeusi ya na huku nyeusi hivi kidogo. Kwa nitairotate mpaka nitakapoona hapa ipo sawa. Kwa nitaisogeza hivi. Yeah, kwa it's like yani ni inaonekana kama jani fulani hivi, unaona. Kwa hayo tu ni matumizi tu ya pen tool, kwamba pen tool unaweza ukatumika katika kuchora shape, lakini pia pen tool inaweza ikatumika katika ku manipulate shape. Yani nasema manipulate ni kama kuimodify au kuibadilisha shape. Let's say umechora kijumba chako kama hivi kibox, lakini kibox tunataka katikati kiwe na V. Kwa kama kiwe na V, ina maana utabidi uadd point. Kwa hiyo utaenda kwenye pen tool add aka point. Ukienda kwenye aka point nitaweka point popote. Nita hapo point. Nikiadd point ina maana hii point na uwezo wa kuishika na kuipeleka popote kama hivi. Umeona? Let's say naweza nikaadd point na hapa, nikaishika hii, nikamove hivi vyovyote ninavyotaka according to mimi ninavyotaka kufanya kazi. Lakini pia naweza nikatumia pen tool katika kudelete point, kwa maana nitaenda kwenye delete point, nikiklik tu hapa point imetoka, na hapa nikidelete point imetoka. Kwa hayo ndo matumizi ya pen tool. Kumbuka kushare na kusubscribe video zangu ili community yetu au jumuiya yetu iwe kubwa, kwa sababu community ikiwa kubwa inakuwa basi mimi napata hamasa ya kutengeneza video zaidi.